Kabla ya kumpatia fedha, nimependa yale mabango ambayo wameingia nayo mashabiki wetu hii leo kwa ajili ya kumtia moyo Chasambi, lakini kwa bango jingine lilikuwa la kumpraise kocha wetu Fadlu Davids. Hivi ni vitu ambavyo vimenifurahisha sana. Hii ni communication kutoka kwa mashabiki kwenda kwa wachezaji ya kwamba sisi tuna imani na nyinyi, lakini kumchangia fedha ni kufanya vile ambavyo wameshindwa kufanya waliahidi kufanya. Tukasema kijana wetu usikome, sababu hela Chasambi alikuwa anasubiri kweli.
Hamu.
Sasa mtu amejipendekeza mwenyewe, mtu amejipendekeza mwenyewe. Mimi nilikuwa nakwenda kuchukua pale makao makuu Jangwani kesho. Yes. Sasa kwa kuwa wameshindwa kumpa hela na labda alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia kupokea hiyo hela, tukasema isiwe tabu kijana wetu, ngoja tukuchangie 10,000 10,000 uende ukale maisha, sababu kule angemchangia bukubuku, sasa hivi amekula 10,000 10,000 anakwenda kula maisha.
Msemaji, mara baada ya matokeo jana ulichapisha kwa kuandika hongera jirani wa Mbweni. Kauli yako ilikuwa inamaanisha nini? Kwa sababu
JKT ninakaa nayo Mbweni, ni jirani yangu kutoka kwangu mimi Simba Sports kwenda kwa JKT ni mwendo wa dakika 3 tu pale kwa mguu. Kwa hiyo hiyo ni jirani yangu kabisa. Mimi nikipika vyakula vya kunukia JKT anasikia harufu vizuri. Wakiwa wanapiga kwata pale Isamuhyo, mimi nasikia kelele zao. Kwa hiyo ni jirani yangu wa karibu. Kufanikiwa kwake jana kupata sare, mimi kama jirani yake wa Mbweni nimefurahi pakubwa mno.
mpaka sasa mashabiki wanalalamika kwamba yule mnahusika.
Yes, ni kweli tumehusika na hatujamaliza kuhusika. Tutaendelea kuhusika kwenye mechi zao mpaka tamati ya hii ligi. Walipo tupo, tuliwaambia walipo tupo. Ubaya ubora into action, hatucheki na yoyote, mbele kwa mbele. Ndio sisi hapa, hatuwaachi hata kidogo mpaka tutimize lengo letu. Walipo tupo.
Kauli hiyo haiwezi ikawaamsha na wao wakaanza kuingilia
Wanaamkaje? Mtu anasimama usingizi anamkaje? Shughuli yake imeisha baba.
Shughuli imeisha. Na huenda mnyama asiteremke kule juu.
Ndio tumemaliza hapo.
Ahmed Ally,
Tunaweza kupishana kwa siku moja, siku mbili, yes, lakini tutakapokaa rasmi tutawaambia jamani, sasa ndio tumekaa rasmi.
sasa bado.
Sasa hivi mpishano upo, mpishano upo.
Ahmed Ally, umezungumzia kwamba kulikuwa kuna situation ya kumpraise kocha. Ilikuwa ni situation
Sio kumpraise, kumpraise.
okay.
Nisikilize.
Taarifa.